Exclusive za Imelda Mtema.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, naweza kusema kwamba Arusha imetamaradi kwa sababu wasanii wote, wasanii mbalimbali, mastaa wote wako ndani ya jiji la Arusha, na kwa sababu wamekuja kumuunga mkono msanii mwenzao Irene Uwoya kupitia hiyo filamu yake ya Olema. Sasa jana kulikuwa kuna tukio ambalo lilitikisa kidogo, liliwaacha watu wana midomo wazi, wengine wamefurahi, wengine wamepiga makofi. Hii ilikuwa ni kati ya Lulu na Mama Kanumba, walikutana live uso kwa uso na wakapeana mikono, na kila mtu aliona hali ya nyuso zao zilivyokuwa na furaha, na hii ni baada ya kutokuwa hivyo zaidi ya miaka 5. Mimi nikaona ni vyema nimtafute Mama Kanumba Chobingo tuzungumze, najua atakuwa na mengi ya kusema, na ndo maana nataka nikupatie exclusive yake. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Sam. Twende kwenye exclusive. Mama, habari za siku kwanza?
Nzuri, namshukuru Mungu
Naona una nyuso za furaha, au yale mambo ya jana nini?
sana sana sana. Mungu ametenda.
Kwanza kabisa kabla tujaenda kwenye vitu vile vya jana vilivyotokea, ningetaka nijue kwanza mpaka kuja Arusha, naamini Irene amekuheshimisha. Ili unalizungumziaje kuja kuungana naye kwenye filamu yake ya Olema?
Yaani kwanza kwangu mimi ni miujiza, ni bonge la surprise. Yaani huyu mtoto Irene Uwoya, Mungu ambariki sana, Mungu amsimamie. Nimejiuliza alianzaje, aliwazawazaje mpaka akasema mama, nakuomba uwe kwenye shughuli yangu. Kwa kweli namshukuru sana, namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa zaidi na zaidi, na aendelee na moyo huo.
Kweli kabisa, kwa sababu unajua kuna mpaka mtu anakumbuka kwamba anahitaji mama awepo, hicho ni kitu cha busara zaidi.
Na yani kwa nyongeza, tangu mwanangu amefariki duniani, ametangulia mbele za haki, hakuna msanii aliyewahi kuniheshimisha wale wasanii wote waliokuwa na Kanumba kama alivyonifanyia Irene Uwoya. Kaniheshimisha, sijui nisemeje, bali Mungu anaona ndani ya moyo wangu nikoje kwake.
Na ile siku ya jana ilikuwa ni siku fulani ya furaha, lakini sikujua kama we mwenyewe ulikuwa unajua hicho kitu kitakuwepo. Ni baada ya wewe kukutana uso kwa uso kwanza na Lulu. Nataka nijue kwanza, ulijua kwamba Lulu anakuja hapo, alafu tuendelee.
Hapana. Manake Irene Uwoya alivyonialika hakuniambia ni wakina nani wapo. Kwa hiyo mimi nilikuja sikujua kama yupo. Kwa hiyo tendo la jana, wakati wa Mungu ni sahihi. Kwa kweli, unajua kuna mambo mengine ukifanya jambo zuri, nikizungumzia kwa nyuma, shetani naye anajiinua. Na kweli shetani alijiinua na akawa mshindi. Lakini kwa hili la jana natangaza rasmi, shetani ameshindwa.
Amina, tunaweza tukasema amina. Na mimi naomba kwanza uniambie ulivyojisikiaje ile Lulu anakuja anakupatia mkono kwa mara ya kwanza anakufuata ulipokaa.
Kwanza sikujua. Nafikiri kama mliangalia video nilishtuka sana. Nilikuwa nimekaa sina kabisa wazo kama Lulu yupo. Sasa alipofika pale akasema, "Ha mama," nainua hivi macho. Ah, Lulu kweli? Nafikiri ulisikia namuuliza kama ni wewe Lulu. Kweli kama anavyosema Mungu mtenda miujiza. Roho yangu kuanzia jana imefunguka, imefarijika, imefurahi, na namwambia Mungu asante, namkaribisha Lulu tena kwenye familia yangu. Awe mwanangu na amezaliwa upya.
Nafikiri kwanza hilo ni kupongeze kwa kwanza kwa kuweka kila kitu kando, matatizo ya zamani yaliyotokea, hilo naomba nikupongeze. Lakini unajua kuna ile kitu pale mama tukuta unakula, alafu Lulu akaja, na kama ulivyosema ulikuwa haujui, ndio maana nikakwambia ulijua kama kuna Lulu anakuja, akaja kukushika mkono. Yaani unaona kama chakula pale ulikuwa tena uendelee nacho.
Nilishiba kwa kweli. Nilishiba kwa furaha. Nilishiba kwa furaha manake sikutegemea. Lulu tulikuwa tukikutana anapita hivi anapita hivi, na tuna zaidi ya miaka 5. Sina mawasiliano naye, sina nini, sina nini, sina nini. Lakini jana utukufu wa Mungu umeshuka na Mungu ametenda miujiza. Namwambia Mungu asante, namwambia Lulu karibu tena kwenye familia ya Kanumba.
Mama, tukirudi nyuma sasa kidogo, najua labda kuna migogoro hapa na pale, kuna ile tunasema binadamu ana ile nani ya kibinadamu. Mwanzo ulivyokuwa hata huko karibu na Lulu, nini ambacho ulikuwa unaona kabisa hichi na kimisi?
Nilivyokuwa siko karibu na Lulu, kwanza Ule ucheshi wake na ile kauli yake ya kuniita mama, na nakumbuka alinitamkia siku moja kauli, mama, naomba uniite mtoto nikuite mama. Chochote kiwe kidogo kiwe kikubwa nitakachopata tutashirikiana. Ilivyokuja kuvunjika ile ilikuwa inaniumiza sana. Kila saa nilikuwa naisikia kauli yake masikioni mwangu ile aloitamka. Lakini Mungu ni mwema. Wakati wake umefika, utukufu wa Mungu umeshuka, Mungu ametenda miujiza, tumerudi kwenye hali ya kawaida.
Aha. Na mimi kweli nafurahi, na sio mimi tutakuwa na hata mashabiki zenu wote. Hata jana nilikuwa naona comment watu wana wa comment mama. Sasa mama Lulu wakati hamko pamoja tayari ana watoto wawili, wa kike na wa kiume, na najua huko nyuma mlikuwa family kabisa, mama Lulu wewe mlikuwa mnatembeleana, mna marafiki. Sasa baada ya kila kitu kuwepo sawa, nini kinafuata?
Mimi niko tayari na yeye kama yuko tayari, tutarudi kwenye hali ya ile ya kawaida. Na Mungu anisaidie, nitaenda kuona watoto wake na yeye namkaribisha tena kwenye familia. Hakuna tatizo tena. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Ndio hiki.
Aha. Na pia kuna kipindi ulikuwa unasema mimi kiukweli ninacheza movie lakini nilikuwa natamani sana siku moja, ulisha kuniambia natamani sana Imelda siku moja nicheze na Lulu. Hii unaona kwamba ndoto yako inaenda kukamilika?
Naiona. Maanake nakumbuka tulicheza movie moja na akapata tunzo. Kuanzia pale mambo yakaisha. Na kama nilivyokuambia natamani kucheza na Lulu, ndoto yangu kumbe Mungu anaenda kuikamilisha.
Aha. Kwenye hili pia mama, huoni kama Uwoya alitumiwa naye na Mungu kufanya kitu kama hicho?
Ya Uwoya Mungu ndiye, yani Mungu kapitia kwa Uwoya. Maanake Irene kunikaribisha mimi hakuniambia kama na Lulu kamkaribisha. Lakini tumekutana pale wote. Kwa hiyo Uwoya mimi namshukuru, nampa maua yake mnavyosema siku hizi. Kweli amekuwa kiunganishi kikubwa. Mungu atamlipa. Manake haikuwa kazi rahisi. Haikuwa kazi rahisi. Lakini Uwoya kaifanya imekuwa rahisi na nyepesi. Mungu ambariki sana. Manake Mungu sio lazima muone hivi Mungu.
Kabisa.
Mungu utamuona kupitia binadamu, yani mambo mengi, lakini Mungu nimemuona kupitia Irene Uwoya. Nashukuru sana kwa ile aliyofanya jana.
Na pia mama, sasa nafikiri baada ya kila kitu kimekuwa sawa na mambo yanaendelea, na nakumbuka nyuma mlikuwa mna ukaribu sana pia na mama yake. Sijajua kama baada ya hiyo mlitafutana kwenye simu au yeye mwenyewe mlitafutana kwenye simu.
Hapana. Hatujawahi tena ongea kwenye simu, yani kwa tukio la jana labda naye ni mvivu kama mimi wa kuangalia simu, labda hajaona.
Yaani kwa tukio la jana namaanisha.
Maana mimi baada ya pale hata dakika 5 haikuchukua nikaanza kupigiwa simu. Hii sijui kuviangalia. Sasa labda na yeye ni mwenzangu, lakini kwa hili nafikiri watamwambia. Yeye alikuwa anaogopa kunipigia simu na mimi nilikuwa naogopa kumpigia simu. Unajua shetani ana nguvu sana. Tulifanya undugu tukawa kitu kimoja, lakini unapofanya jambo jema shetani anapenda kujiinua. Na kweli wakati ule shetani alijiinua na akawa mshindi, lakini Mungu anamwacha shetani, anafurahi, anaenjoy. Utukufu wake unaposhuka, shetani anaaibishwa. Kwa kitendo cha jana shetani ameaibishwa na ameshindwa. Kwa hiyo na amani na imani tutarudi kwenye hali yetu ya kawaida, undugu wetu. Yaani jana yeye kazaliwa upya na mimi nimezaliwa upya. Kwa hiyo tutarudi kwa sawa.
Kuna kitu fulani natamani umwambie Lulu, maneno yako ndani ya moyo yaliyokujificha kabisa kwenye uvungu wa moyo. Najua unayo, nataka umwambie na hayasikie.
Yaliyojificha ni kweli mimi kama binadamu nina mapungufu, nina madhaifu. Ni kweli nilichukia sana na nikaweka kinyongo na nikawa namwambia Mungu kinyongo nitakufa nacho, lakini Mungu akanambia hapana, wewe ni nani? Kwa hiyo mambo yote kama nilivyosema yameisha. Na Lulu siwezi kumlaumu na yeye wala asinilaumu mimi. Inawezekana kama ninavyosema shetani alikuwa kati yetu. Sasa shetani tumemuondoa na imani hatutamkaribisha tena. Kwa hiyo Lulu, kuwa huru na mimi, na mimi naomba niwe huru na wewe. Mambo yote yameisha. Kama ninavyosema tumeanza upya, tumezaliwa upya.
Sawa mama, baada ya kumaliza mambo ya Lulu nafikiri kila mtu atakuwa ameyasikia na amesikia jinsi ulichokiongea moyoni. Ningetaka kufahamu mama yake uko na harakati harakati, ulitokea wapi kwani? Umetoka Dar es Salaam tu Arusha?
Hapana, nimetokea Tanga Lushoto. Nilikuwa na shuti tamthilia director wangu Chuzi Kiangala. Ndo nimepata mwaliko, nimepata kila kitu, nikaona niunganishe huku.
Ah, kwa kule umeshamaliza. Kwa mama sasa hivi kumbe filamu ndo mchongo mzima, hii mambo ya tamthilia.
Kule filamu ndo mchongo mzima, kulima siwezi. Kwa hiyo nikiitwa kwenye kazi tunakaa mezani, mambo yanaisha.
Kwa hiyo aha.
Kama nilivyokuambia samahani nakurudisha nyuma. Kwa hili lilotokea jana, Lulu ni mzoefu kwenye mambo ya filamu na tamthilia. Ningeomba alitungie story.
Aha, okay. Kwa hiyo kwamba maisha yenu mliopita wewe na Lulu, naomba Lulu awe sasa producer atengeneze story.
Ya. Ndio.
Okay. Nafikiri mwenyewe atakuwa amesikia na amelichukua na amelipokea.
Manake Irene Uwoya amefanya kazi kubwa. Ni malaika katumwa na Mungu. Na kazi imetendeka vizuri na imeenda vizuri. Kwa hiyo ningeomba aitengenezee story Lulu.
Okay. Basi mi nafikiri pia hata tukiwa nyuma ya kamera hii naivujisha vujisha, ulisema kwamba yani nataka kabla sijatoka Arusha nikatafute kitenge kizuri kwa ajili ya mwanangu. Hii nimeivujisha. Au ulikuwa unataka kuiongea?
Imelda. Nitakitafuta. Kitenge kizuri.
Au nimevujisha siri.
Umeitoa kabla ya wakati.
Nimeitoa kabla ya wakati. Basi ndo tushaiharibu sasa.
Haya.
Okay. Sasa Mama Kanumba, kwa sababu nafikiri ilikuwa issue zaidi ni tumeongelea hii nini ya Lulu, na ndio kitu ambacho kimetokea zaidi, mambo mengi sana tunaongea na sana sana, labda tu ili tukiendelea kumaliza nijue tu unaendeleaje, maana kidogo ulikuwa unaniambiaga hali yako haiko vizuri, pressure na nini. Tuimalize. Unaendeleaje kiafya namaanisha?
Si unajua umri, kilomita zimesoma. Miguu bado niko nayo, mapresha yangu niko nayo, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Okay. Mimi mama naomba nikushukuru kwa sababu kimefanyika kitu kizuri, kitu chema na kitu ambacho Mungu anakipenda, na kila msanii au watu ambao wenye mapenzi mema na nyie walipenda kuyaona hayo. Tuyashukuru. Na mimi ningependa basi hii hali ya mtoto na mama iendelee daima, kwa sababu ni kitu ambacho mmejiwekea toka nyuma, basi kiendelee mwanzo mpaka mwisho.
Amina. Na wewe umekuwa ukifuatilia na umekuwa mshauri wangu mkubwa.
Kabisa.
Na hapo kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Almas. Huyu mme wangu bwana huyu amekuwa mshauri wangu wa karibu sana. Alikuwa ananiambia, Mama Kanumba, mke wangu, achia, achilia moyo wako, achilia. Akiyasema na
Yule Dr. Almasi yule ni msanii pia na yeye.
msanii pia. Kwa kweli amekuwa mtu wangu wa karibu, amekuwa mshauri wangu mkubwa sana. Nafikiri kwa hili naye ni kati ya wale watu waliofurahi na kumwambia Mungu asante.
Naamini watu wote ambao walitamani jana walifurahi.
Nafikiri wamefurahi, lakini ndio mje mnionyeshe kwenye mitandao sijui.
Haya, asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kuona interview fupi, lakini mama ameweza kuelezea hasa furaha yake aliyoipata jana. Akaniambia hakulala, hata chakula alishiba. Na ujue kabisa kwamba kumbe kuna maana kubwa sana ya kuachilia kitu kwenye moyo. Kwenye hili nafikiri watu mmejifunza mambo mengi kupitia Mama Kanumba. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, lakini nimshukuru hasa mwenyeji wetu aliyotukaribisha hapa nyumbani. Huyu anaitwa Medad Kanumba. Yeye ametukaribisha hapa, ametuhudumia vizuri na tumeweza kupata hata sehemu ya kufanyia mahojiano haya mafupi. Naomba pia kumshukuru na kameramani wangu wa Arusha, Sam, ameweza kufanya jambo jema. Ni ulikuwa na mimi Imelda Mtema, jambo langu moja tu, endelea kutizama Global TV. Asante.
Exclusive za Imelda Mtema. Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene.
A aji vya nia ya
Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.